Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tena tunapoungana pamoja kwenye ujumbe huu wa kimaombi zaidi, ili tuweze kuomba pamoja katika mfululizo wa maombi yetu ya kufungua mwaka 2026 kama ambavyo tumekuwa tunaendelea na maombi haya. Leo ikiwa ni siku ya 22 tukipambana kuelekea siku 26 za maombi haya ya mwaka 2026. Ninaamini kabisa umekuwa ukifunguliwa. Napokea shuhuda zenu, wale ambao mnafuatilia mfululizo wa vipindi hivi, napokea shuhuda zenu vile mnafunguka, kwa sababu wakati mwingine ufahamu unakupa kufunguliwa. Unapojua unachopitia ukajua nini cha kufanya, una zaidi ya 50% za kuwa huru. Kwa hiyo ninaamini kabisa unaendelea kupiga hatua za kushinda katika jina la Yesu, nami nakutabiria kwa jina la Yesu, huu utakuwa ni mwaka bora kabisa, bora kabisa kuliko miaka mingine yoyote. Kwa wewe ambao umeanza nami maombi haya au umechelewa, unaweza ukaendelea pamoja nami. Nami nataka nikwambia ya kwamba utakuwa na mwaka bora kabisa kupita kawaida. Sasa siku ya leo tunashughulika na laana za mizimu, maombi ya kuvunja laana zitokanazo na ibada za miungu au madhabahu za miungu. Amen. Leo tunashughulika na laana zitokanazo na ibada za miungu au madhabahu za mizimu au miungu. Haleluya. Amen. Laana yoyote huwa ni matokeo ya kutokutii sheria. Laana huwa ni matokeo ya kutokutii sheria au kutokufuata maelekezo au maagizo ya makubaliano ambayo watu wamekubaliana au watu na Mungu wamekubaliana. Laana siku zote husimama kama kizuizi kikubwa sana cha maisha ya mtu. Mtu yoyote ambaye kuna laana inafanya kazi kwenye maisha yake ataona tu ugumu anaopitia maishani, kwa sababu laana inasimama mbele yake kama kizuizi kikubwa sana kuhakikisha kwamba huyu mtu haendi mahali mpaka amerekebisha makosa yaliyofanyika. Kwa hiyo kama mtu kuna laana inafanya kazi kwenye maisha yako, ni vigumu sana kufanya chochote kikafanikiwa. Nataka ujue ya kwamba si kila matatizo unayopitia ni ya kawaida, mengine ni laana. Nataka ujue si kila magumu unayopitia ni ya kawaida, ya kwamba ni changamoto tu za kawaida, lakini mengine ni laana. Na ili ujue kwamba ni laana, mambo mawili yanaweza kukusaidia. Namba moja, hilo tatizo litakaa muda mrefu bila kutatuliwa, hata kama ukifanya bidii namna gani ili uweze kutatua tatizo, unajikuta tu hilo tatizo miaka inaenda, miaka inaenda, tatizo haliishi. Kama ni ugumu hauishi. Kama ni umaskini, utafanya kazi kwa bidii, utalima, utafuga, utafanya biashara, utafanya kazi, utajiriwa, lakini maisha hayaendi popote. Miaka inaenda, miaka inaenda. Kama ni magonjwa, umepambana kutibia hayo magonjwa, lakini hayaishi. Kama ni upinzani kwenye maisha yako hauishi. Sasa utajua kwamba ni laana kwa sababu utaona hata ufanye bidii namna gani hiyo tatizo haliishi. Nataka nikwambie matatizo ambayo inakuwa ni changamoto za kawaida za kibinadamu huwa inafikaga mwisho. Ukifanya inayotakiwa kufanya kupata suluhu huwa inafika mwisho. Na kama ni changamoto ambazo ni mitihani ya Mungu, ni trials, ni mitihani ya Mungu. Yani Mungu anakujaribu kidogo, anakupima imani yako iweze kupandisha juu, pia inakuwa na muda. Nisikilizeni watu wa Mungu, matatizo yote unapitia, magumu yote unapitia, ikiwa ni ya kawaida, ni changamoto za maisha ya kawaida, ni magumu ya kawaida ya kibinadamu, ya kimazingira, siku zote au ni Mungu ameruhusu, yanakuwa yamefungwa katika muda. Kama ni majaribu, Kama ambavyo wengi tunasema hayo majaribu huwa yanafungwa katika muda. Hakuna jaribu ambalo linakaa miaka na miaka halinaga muda wa kuisha. Nataka unisikilize. Hakuna jaribu ambalo halijafungwa katika muda. Kila jaribu inakuja kwako, labda Mungu amemruhusu shetani aguse maisha yako ili aweze kukunyanyua zaidi, kukuimarisha kiimani. Kila jaribu linafungwa katika muda. Iwe umefanikiwa kushinda hilo jaribu ama haujafanikiwa, umeferi, lakini bado litaisha. Kwa sababu kama jaribu lililenga kuinua kiimani, kukufanikisha maishani, kukufanya kuwa mtu mkuu, na ukashindwa kuhimili uzito wa jaribu, bado Mungu ataliondoa lile jaribu ili usianguke. Tuko sasa? Kwa hiyo muda wa ile jaribu ukiisha, hilo jaribu litaisha, iwe umeshinda ama umefeli, bado litaisha. Kwa hiyo magumu yoyote, naongea, naomba nisikilize, magumu yoyote unayopitia, ili ujue ni laana, utashangaa miaka inaenda, hilo kitu huwa haiishi. Unapambana, umefanya hivi, umeomba, umefunga, umetoa sadaka, umefanya, unashangaa kitu haiondoki. Umefanya bidii, umefanya kila kitu, haiondoki. Utajua kabisa ili tatizo sio la kawaida, ili tatizo liko na laana nyuma yake. Na laana siku zote hutoa nafasi kwa mashetani na mapepo kufuatilia hiyo laana na kuitekeleza siku zote mpaka siku hiyo laana itakapokuwa imeondolewa. Kwa hiyo hiyo namba moja, ili ujue kwamba, kwa sababu angalau nianzie hapo ndipo uweze kunielewa. Amen. Kama ni muda wangu usipotosha, kesho nitaendeleza huu ujumbe na maombi ili uweze kunielewa vizuri. Hiyo ni jambo la muhimu, kwa sababu kuna watu mnanisikiliza, mnapitia matatizo miaka yote, miaka yote, miaka yote, mpaka umezoea, unasema ni maisha yangu, ni kawaida tu, ni mitihani ya kibinadamu. No, mengine ni ya laana. Sasa nitakutafsiria hizo laana zinatokana na kitu gani. Nifuatilie, usiishie hapa, nitakusikiliza. Kitu cha pili ambacho kitakuonyesha kwamba ama ya magumu napitia, ili jaribu napitia, hii ugumu napitia, changamoto hizi, umaskini, matatizo haya sio ya kawaida, ni laana. Hayo matatizo yana tabia ya kujirudia rudia, huwa na kujirudia rudia. Yani unaweza ukapambana kwenye maombi, ukapambana, ukapambana, ukawa kama umeshinda hivi, ukapenya kidogo, lakini baada ya muda kidogo hiyo tatizo litarudi. Unaweza ukapambana ukashinda huo ugonjwa, ukapambana hospitali, maombi, kila kitu, lakini kama ni laana na laana haijashughulikiwa inavyotakiwa kushughulikiwa laana, baada ya muda hiyo tatizo itarudi. Kwa hiyo pia tatizo ambalo linajirudia rudia pia mara nyingi ni matokeo ya laana, inakuwa sio tatizo la kawaida. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa matatizo ambayo sio ya kawaida hayatakiwi kuombewa maombi ya kawaida, yanatakiwa kuombewa maombi yasiyo ya kawaida, na hasa maombi ya kiufunuo. Maombi ya kiufunuo. Kwanza ujue nashughulika na nini hapa. Sasa nisikilizeni kwa makini sana. Ninapoongelea sasa laana ambazo zinatokana na ibada za mizimu au madhabahu za mizimu na miungu kwenye familia, ni katika namna mbili. Namba moja, kuna laana ambayo inatoka kwa Mungu moja kwa moja, iko juu ya ukoo, iko juu ya familia kwa sababu ya kuabudu miungu. Na namba mbili, kuna laana ambayo ni ya mizimu yenyewe kwa sababu ya watu kukiuka maagizo ya mizimu, makubaliano na maagano ambayo mababu na mababu waliingia. Sasa watu, vizazi vinavyoendelea vinakataa kuabudu ya mizimu, vizazi vinavyoendelea vinakataa kwenda kutambika, vizazi vinavyoendelea kuzaliwa vinakataa kulisha ile mizimu, kupelekea chai, kupelekea si mandazi, maana kuna wengine wanalisha mpaka mandazi mizimu, wanalisha nini. Kwa inafika vizazi vinavyoendelea vinaanza kukiuka maagizo na makubaliano ya kimkataba na kimaagano ambayo mababu waliingia na ile mizimu. Sasa ile mizimu inakuja kama laana, ile laana ya mizimu inakuja kama adhabu kwa vizazi, Inakuja kama adhabu kwa vizazi, yani mizimu inakasirika, miungu inakasirika, inaanza kuadhibu vizazi. Matatizo juu ya matatizo juu ya matatizo juu ya matatizo, kwa sababu ya mizimu, laana za mizimu. Kwa sababu sasa watu hawajaomba kujitoa kwenye mizimu, lakini hawajaomba sasa maombi maalum ya rehema ambayo nataka nikwambie leo kwa ajili ya kujitenganisha na hizi laana. Nianze na namba moja. Nianze na namba moja, laana ambazo zinatoka kwa Mungu mwenyewe. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 na wa 5. Kutoka 20 mstari wa 4 na wa 5. Kutoka 20 mstari wa 4 na wa 5. Nifuatilie vizuri, usiache kunifuatilia. Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mungu mwenye wivu anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne chao wanichukiao. Haleluya, haleluya! Umesikia maneno hayo? Sasa nisikilizeni watu wa Mungu, unaye nisikiliza sasa hivi. Moja ya uovu ambao Mungu anachukia na kuachia laana moja kwa moja ni uovu wa kuabudu miungu mingine. Mungu anasema yeyote atakayefanya sanamu, iwe ni mti, iwe ni mlima fulani, iwe ni mto fulani, iwe ni kanyumba fulani watu wamejenga, kama ambavyo watu wanaabudu mizimu, iwe ni mahali kwenye msitu fulani, yeyote atakayefanya makosa ya kuabudu miungu mingine na akaitumikia, Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, sitanyamazia uovu wa aina hiyo, nitaingilia kati. Na Mungu anasema huo uovu utagharimu vizazi, huo uovu utavigharimu vizazi vya huyo mtu aliyefanya hizo ibada. Naomba niseme kwa makini sana. Anasema kizazi cha tatu mpaka cha nne, yani ya kwamba kama babu alifanya hiyo ibada ya miungu, akaabudu mizimu, wakatolea sadaka, wakatolea kafara, wakatambika, kabla wajamjua Mungu au kabla wakati Mungu hajaingia kwenye familia au namna yote ile. Mungu anasema hiyo dhambi, hiyo uovu amefanya babu, utagharimu watoto wake, utagharimu wajukuu, vitukuu, mpaka watoto wa vitukuu. Sijajua wanaitwaje hao. Kizazi cha nne. Mungu anasema mimi ni Mungu ambaye ikitokea watu wamefanya uovu wa aina hii na hakuna mtu aliyesimama kuomba rehema. Sasa nitakuja hapo kwenye Ezekieli 22:30, anasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama kwenye nafasi, kwenye gepo, ili nisije nikaadhibu hao watu. Kwa hiyo Mungu huwa anatafuta mtu miongoni mwa wanafamilia anayeweza kusimama na akaomba rehema kwa ajili ya udhoefu wa namna hii, ili Mungu asamehe na adhabu iishe. Nisikilize kwa makini sasa. Kwa Mungu anasema mimi nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Neno kupatiliza manake ni kuadhibu. Neno kupatiliza manake ni kuadhibu, kutoa adhabu. Kwa Mungu anasema watu wakiabudu miungu, yeyote aliyefanya hiyo dhambi ya kuabudu miungu, laana, laana, adhabu itakuja juu ya watoto wake, wajukuu wake, vitukuu vyake, mpaka watoto wa vitukuu watatesekea huo uovu. Anasema mimi ni Mungu naye huadhibu wana maovu ya baba zao. Hawa wana hawakuwepo wakati baba zao wanafanya maovu haya. Hawa wana hawakuwepo wakati babu zao wanaabudu miungu. Wamezaliwa wamekuta watu hawaabudu tena miungu, lakini kwa sababu hakuna mtu aliyesimama kuondoa ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu kwa sababu ile dhambi mbaya iliyofanyika, Mungu anasema watu wataendelea kuadhibika, wataendelea na laana itaendelea kutafuna vizazi mpaka atakapopatikana mtu atakayesimama sasa Kutokea miongoni mwao, kama anavyosema Ezekiel 22:30, sio kutokea nje ya ule ukoo, kutokea ndani ya ule ukoo, ndani ya ile family, mpaka atakapoinuka mtu atakayeanza kuita rehema, kuomba rehema, ili hasira ya Mungu sasa, kwa sababu ile uovu, adhabu ya Mungu, hasira yake, ghadhabu yake ishuke sasa, Mungu aweze kurehemu na kuzuia laana isiendelee. Kwa hiyo nisikilizeni vizuri sana. Kuna mateso mnapitia kwenye familia au kwenye maisha yako ambayo inakuwa ni matokeo ya laana ambayo Mungu mwenyewe aliruhusu itembee kwenye family na kwenye ukoo kwa sababu ya ibada za miungu zilizofanyika huko nyuma. Sasa maswali watu wanajiuliza, mimi nimeokoka, yani yananihusuje haya mambo? Mimi nikishaokoka mimi siko chini ya laana. Nataka unisikilize kwa makini sana sana sana, na ujumbe wangu uliopita nilifafanua haya mambo. Nataka ujue ya kwamba wewe mbali ya kwamba umeokoka ni mwana wa Mungu, lakini pia mwilini wewe ni mwana wa baba yako. Wewe ni mwana wa baba yako. Bible inasema Yesu alipozaliwa, sasa mambo mengine mazito nakosa muda wa kuyaelezea vizuri, lakini Yesu alipozaliwa, Mungu ilibidi Yesu aje kama mwanadamu ili aweze kuokoa wanadamu na azaliwe kwenye lineage ya Adamu, kwa sababu Adamu alifanya makosa, alipofanya uasi, dhambi ikaingia, laana ikaingia, watu wakaanza kufa, wakaanza kuugua magonjwa ajabu ajabu, shetani akatawala. Na sasa inabidi apatikane mwanadamu mwingine ambaye ana nguvu kuliko Adamu wa kwanza, azaliwe kwenye uzao ule ule wa Adamu ili aweze kuokoa uzao wa Adamu kutoka kwenye laana. Ndio maana Yesu alizaliwa kama mwanadamu. Tuko sawa watu wa Mungu? Sasa unisikilize. Lakini Yesu alipozaliwa aliitwa mwana wa Mungu, na wakati ule ule aliitwa mwana wa Daudi. Yesu alipozaliwa, siku miaka yote ameishi duniani, alitambulika kwa namna mbili. Namba moja, alitambulika kama mwana wa Mungu, na namba mbili alitambulika kama mwana wa Adamu. Naye mwenyewe alijiita mwana wa Adamu au mwana wa Yusufu au mwana wa Daudi, yote walimuita. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa kwenye ukoo wa Ibrahim, ukoo wa Daudi, ukoo wa Yusufu. Amezaliwa pale ili awaokoe. Sasa usije ukafikiri ikiwa Yesu alikuwa mwana wa mwanadamu na sasa hiyo mwana wa Mungu, ukafikiri wewe ni tofauti. Wewe ni mwana wa Mungu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili wewe ni mwana wa huo ukoo. Lazima kama kuna laana inatembea, Mungu ameokoa roho yako, lakini mwili wako unahitaji michakato ya kufunguliwa. Nishasema mambo haya. Kwa katika ulimwengu wa roho wewe ni mwana wa Mungu, umeokolewa, unaenda mbinguni, lakini unaweza ukaishi maisha ya taabu duniani kwa sababu ya makosa ya babu zako waliofanya huko nyuma, kwa sababu ya laana inayotembea kwenye familia. Unaweza ukaishi maisha yako yote ukaishi kwa taabu duniani, lakini umeokoka. Unaishi chini ya magonjwa, lakini umeokoka. Unateseka, lakini umeokoka. Roho yako iko safi mbele za Mungu, maana wewe ni mwana wa Mungu. Ukiondoka duniani unaenda mbinguni, lakini duniani unateseka kwa sababu ya makosa ya wazazi. Bado kuna laana inatembea, na kwa sababu wewe mwili wako umetokea kwenye hiyo family, origin ya mwili wako ni hiyo familia. Laana inayotembea kwenye family haitakuacha mpaka utakapogundua nini cha kufanya kusimama ili uweze sasa kuzuia ghadhabu ya Mungu. Umeelewa vizuri? Nafikiri umenielewa hapo. Kwa hiyo usijiondoe kwenye hili jambo, bali unachotakiwa kufanya sasa ni rehema. Rehema, kuomba rehema juu ya maovu ambayo babu zako waliyafanya, kwa sababu kuna mateso mengine unateseka sasa hivi kwa sababu ya maovu ya ibada za miungu yaliyofanyika kwenye familia zamani. Kuna upinzani unapitia sasa kama laana. Ukianza kuomba rehema, maombi ya rehema, maombi ya rehema, Mungu samehe, Mungu samehe uovu wa baba zangu, nasimama mimi ni uzao wa hii familia, umenipitisha hapa kwa makusudi, nasimama kuzuia na kurekebisha makosa ya wazee wangu. Wao waliabudu miungu, lakini mimi nakataa. Baba, naita rehema, naomba usamehe uovu uliofanyika ukapitisha laana, naomba usamehe. Nasimama kama mjukuu, napiga stopu laana inayoendelea kwa damu ya Yesu. Unaomba rehema. Ile rehema inashusha ghadhabu ya Mungu ambayo amekuwa juu ya ile ukoo, alafu rehema inaondoa uhalali wa mizimu kufanya kazi. Haleluya! Muda wangu ni mchache, kwa hiyo ninaenda haraka haraka. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7.
Anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako tena, na sisi tumeyachukua maovu yao. Wao walitenda dhambi na walishakufa, ni babu zetu, walishaondoka, lakini cha ajabu maovu waliofanya yanatuandama sisi. Umeelewa vizuri hapo? Wao hawapo tena, walikwisha kuondoka, lakini maovu waliofanya, matokeo yake yale maovu tunayapata sisi. Kwa lazima ujue kusimama kuomba rehema, kuzuia sasa laana yoyote inayoenda kwenye familia na inakufuatilia wewe kwa sababu ya maovu ya babu zako, kwa sababu ya ibada walizofanya na matambiko na maagano walioingia na miungu, na utaona ukombozi mkubwa unaanza kutembea kwenye maisha yako. Lakini pia sasa kuna mateso unayopitia kama adhabu ya mizimu. Yaani mizimu waliingia maagano na wazee, wakakubaliana waiabudu, waisujudie, watolee kafara, sadaka, wailishe, wafanye nini, lakini sasa wapeleke kila mtoto anayezaliwa apelekwe pale. Kuna maagano waliingia, makubaliano, lakini vizazi vinavyoendelea vinakuwa na nuru fulani, kwa hivyo vinakataa kufanya ile mambo. Wanapokataa kufanya ile mambo, mizimu inakasirika. Mizimu inapokasirika inaleta adhabu. Kuna wengine sasa hivi mnapigwa ni adhabu za mizimu tupu, umaskini wa mizimu, magonjwa ya mizimu, vifungo vya mizimu, ndoa zinavurugika, zinaharibika, watu waolewi, watu waoi, watu wazai tena, maana mizimu inakataa. Iko tayari kizazi kisiendelee, watu wasizae tena, kwa sababu watu wamekataa kuiabudu. Kwa hiyo kuna vitu watu wanapitia sasa kama adhabu, na hiyo adhabu sasa inaondolewa kwa rehema. Unapoomba maombi haya ya rehema, Mungu anaposhuka kuingilia kati, Mungu akasamee, unakuwa na mamlaka sasa ya kuambia mizimu, sasa hamnitesi tena, maana ni hii dhambi imeondolewa. Hamtesi familia tena, maana hii dhambi imeondolewa. Naomba niishie hapo kwa sababu ya muda wangu ni mchache. Alafu bila shaka yote nitapata muda tena wa kufafanua mambo haya zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Popote unaponisikiliza, nataka uingie kwenye maombi pamoja nami, maombi haya ya rehema, maombi ya rehema na kujitenganisha na hizi adhabu za mizimu na laana za miungu ambazo ziko kwenye familia. Ombi la kwanza: Baba, ninasimama kwa niaba ya baba zangu na baba zangu na babu zangu waliopita kwenye ukoo na kuomba rehema kwa ajili ya uovu uliofanyika kwenye familia na ukoo, kukaribisha miungu na kuingia nayo maagano na kuitumikia. E Mungu, ninaomba usamehe uovu huu, hasira yako ishuke na usamehe na kurehemu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ombi la pili, ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu kurekebisha makosa waliofanya wazee wangu wa zamani. Ninavunja kila maagano yoyote yaliyofanyika na kuniingiza nami kwenye hayo maagano bila mimi kujua. Ninakataa hayo maagano na kujiondoa kuanzia leo kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa hayo maombi ya rehema, kaa muda mrefu hapo ukiomba rehema, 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 rehema. Mungu anarehemu, Mungu anasamehe. Ukitumia Ezekiel 22:30 nasema natafuta mtu miongoni mwao, miongoni mwa hiyo familia, hiyo ukoo, akisimama tu akaomba rehema, mimi Mungu sitaajibu tena. Ezekiel 22:30, tumia mstari kuomba rehema. Haleluya. Tatu, kila laana yoyote ya umaskini inayonifuatilia kutokea kwenye ukoo au familia niliyozaliwa kama adhabu ya mizimu kwa kukataa kuiabudu na kuitumikia, ninaachilia damu ya Yesu Kristo, ninakata mawasiliano na muunganiko na huo umaskini, ninavunja hiyo laana kuanzia leo katika jina la Yesu. Ninajikomboa kutoka kwenye laana ya umaskini wa kipato ulio kwenye ukoo na kujiunganisha na baraka ya utajiri wa urithi wa uzao wa Ibrahimu kwa imani katika jina la Yesu. Ombi la nne, kila laana yoyote ya magonjwa inayodhoofisha afya yangu kutoka kwenye familia au ukoo niliozaliwa kama matokeo ya ibada ya maagano ya mizimu, leo ninaachilia damu ya Yesu iliyoninunua kutoka kwenye nguvu za giza. Ninajitenganisha na hiyo laana na kuvunja magonjwa yote kwa damu ya Yesu Kristo. Ninayafukuza magonjwa kwenye mwili wangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninapokea afya ya kiungu kupitia damu ya Yesu Kristo, maana imeandikwa, kila aliye na mwana anao uzima. Ombi la tano, kila laana yoyote ya kuto kuolewa au kuoa, kuto kuoa au kuto kudumu kwenye ndoa au kuto kuzaa inayofuatilia maisha yangu, ninakata mawasiliano na hizo laana zilizokuja kama adhabu ya mizimu na kuzivunja kwa damu ya Yesu Kristo, najikomboa kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Ombi la sita, kila madhabahu za ndoa ya mitala, ndoa za wake wengi au waume wengi zinazofuatilia kizazi hadi kizazi kwenye ukoo kama laana, mimi ninaachilia damu ya Yesu Kristo, ninajitenga na kujikomboa katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila ndoa za kipepo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu na kuwateketeza wanaume au wanawake wa kimizimu wanaonifuatilia ndotoni mara kwa mara katika jina la Yesu. Ninawakatakata kwa upanga wa Roho Mtakatifu na kuwafukuza kabisa mbali na maisha yangu katika jina la Yesu aliye hai. Ombi la saba, soma Zaburi ya 23 na uanze kuikiri mstari wa kwanza mpaka wa mwisho kwa imani kubwa. Haleluya, haleluya. Naona ukishinda, naona ukishinda, naona ukishinda kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba comment hapo chini kwa imani, andika kila laana yote ya mizimu haitafanya kazi tena mwaka huu kwa jina la Yesu aliye hai. Na andika tena, ninapokea baraka za ukoo wa Ibrahimu na kujiunganisha na hizo baraka mwaka huu kwa jina la Yesu. Andika hivyo kwa imani na utaona Mungu akifanya hayo unayoiandika hapo kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Unaweza pia ukaachilia sadaka yako, maana maombi kama ni muhimu sana ukiachilia na sadaka. Wale watu wa imani wanaelewa, nimekuwa nikiwafundisha mambo sana. Na sadaka yako unaweza ukaituma kwa namba zifuatazo: 0695421742, hiyo ni Airtel Money, lakini pia 0654575999, hiyo ni Tigo Pesa au Yas, lakini pia 0761406475, hiyo ni M-Pesa. Lakini pia unaweza kutumia namba hizo hizo kupata pia vitabu vyangu, hasa kitabu, kuna kitabu cha Uzao wa Mungu Duniani, kuna kitabu kipya cha Mjue Roho Mtakatifu na Kazi Zake, ambacho sasa natamani unapofunguliwa kwenye vifungo vya mizimu uweze kupata Roho Mtakatifu na kutembea naye kwa ushindi zaidi. Lakini pia unaweza ukapiga hizo namba kama unahitaji kushiriki maombi ya kufunguliwa kwenye magrupu yangu ya WhatsApp, maombi ya usiku wa manane saa 8 mpaka saa 10 na maombi mengine kwenye magrupu mengine ya mafundisho, miongozo ya maombi. Unaweza ukapiga hizo namba ukatuma ujumbe hapo ili uweze kuunganishwa kwenye magrupu, uweze kufunguliwa kama watu wengine wanavyofunguliwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Ni Apostle Nelson Kalekezi. Ikiwa bado ulikuwa hujasubscribe channel hii, subscribe sasa ili uweze kwenda sambamba na mimi kila ninapoingia hewani, uweze kupata ujumbe ya kwamba tayari kuna ujumbe umeingia, ili uweze kuomba nami. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mzuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen, amen.